Lakini niseme kwamba tunatarajia ubunifu wenu wa kiwango cha juu katika kujenga uchumi wa nchi hii. Nendeni kasimamieni chumi za mikoa yenu. Na kwenye chumi ni mapato na matumizi. Kwenye ukusanyaji wa mapato, fanyeni enforcement of law, sio enforcement nyingine, task force enforcement, enforcement of law. Sheria zipo zinazoelekeza ukusanyaji wa mapato kwenye maeneo yenu, zifateni sheria. Msiende kufuata vifua vyenu na mioyo yenu inavyokuambieni. Sheria zipo, nendeni fuateni sheria. Lakini upande wa pili tunasema tunakwenda kwenye Tanzania ya viwanda, nendeni kasimamieni uchumi wa viwanda kwa kutenga maeneo, wawekezaji waje, tengezeni maeneo yenu vizuri, yawepo maji, uwepo umeme, njia zipitike, ili wenye viwanda wakiomba. Kuna uhaba sasa hivi wa ardhi. Mwekezaji anaweza kuja akasubiri ardhi akakaa muda mrefu, hakuna ardhi. Na sio kwamba hakuna, zipo, hazijawekewa mikakati, hazijapimwa, hazijawekewa miundombinu. Kwa mwekezaji unapompeleka sasa, kule hapana. Lakini akija vitu vyote vipo, atakaa na afanye uzalishaji na uchumi wetu ukue. Nendeni kaendelezeni maeneo yenu ya viwanda.